Naitwa Kizito Innocent Lawa kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, nikiwa kama mkuza mtaala wa Taasisi ya Elimu Tanzania pale somo la Kiingereza na Kifaransa. Kwa hapa mimi ni mratibu wa mafunzo ya haya mitaala kabilishi uliofanyiwa maboresho mwaka 2023 kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekusudia kwamba tutengeneze mitaala inayolenga kuwajengea vijana wetu ujuzi ili waweze kujiajiri na kuajirika, kwa sababu dunia hii sio mtu haimati mtu amalize shule hawezi kujiajiri wala kuajirika. Tunataka mtu ajengewe ujuzi aweze kuwa mahiri. Kwa hiyo tuko hapa na lengo kuu la mafunzo haya kwa sababu ni ya walimu wakuu wa shule za msingi za serikali na za binafsi, ambao katika ngazi ya elimu ya awali na elimu ya msingi. Lengo la kuwajengea uwezo wa kuweza kusimamia mitaala hii iliyoboreshwa kwa ngazi ya elimu ya awali na msingi. Malengo mahususi mojawapo ikiwa ni kubaini changamoto, mafanikio na changamoto ambazo zinajitokeza katika utekelezaji wa mtaala huu na namna ya kuweza kuzitatua. Kama tunavyojua changamoto zipo, lakini kuna njia stahili za kuweza kuzitatua hizo changamoto. Wenzetu Waingereza wanasema challenges are there but they are still best practice to overcome the challenges. Pia lengo lingine mahususi ni kuweza kuwafanya walimu wakuu hawa waweze kuwa na mbinu ya uchopekaji wa masuala mtambuka pamoja na tehama. Vile lengo lingine mahususi ni kuweza namna gani wanaweza kuhimili kufundisha darasa kubwa, salama, changamshi na jumuishi. Hasa hii jumuishi tunazungumzia wanafunzi tunao, wanasema tunasema jumuishi, tunasema yani kuna wanafunzi wako wenye mahitaji mbalimbali, wako wenye wanaweza kusoma kwa haraka sana, wengine slow learners, wengine wana matatizo ya viungo labda viziwi, wengine nini, waweze kwenda. Tunasema kwa ujumla we have learners with a diverse learning abilities. Hata mtu anayejua kwa kasi sana, huyo tayari ana speciality fulani. Watu wanasema we have learners with a diverse learning abilities. Hayo ni moja ya malengo mahususi. Kwa kikubwa zaidi Watanzania wanachopaswa kuja kukikumbuka ni kwamba Rais amekusudia tuwe na mitaala inayofanya watu waweze kujiajiri na kuajirika. Hakuna taifa duniani limewahi kuendelea bila kuboresha mitaala iendane na wakati husika. Na watolea mfano wa taifa moja tu, Marekani. Kulitokea changamoto watu hawajui kusoma, kwa matatizo ya kusoma na kuandika KK, mitaala na matatizo. Alikuwa Rais John F. Kennedy alisema there is a problem na mitaala yetu, lazima tuifanyie maboresho. Tunaona wenzetu wanaenda angani, wanaweka bendera huko, taifa la Urusi. Kwa hiyo na sisi tufanye kitu, tuboreshe, tusihangaike kujenga maandaki. Tuhakiki wale wana uwezo wa kupiga andaki hata liwe la urefu wa namna gani au Warusi, tubadilishe mitaala. Akamteua Jerome Bruner asimamie kitu kichwa American Curriculum Harmonization. Leo wa Marekani mnawasifia dunia zima, wako vile sababu ya John Kennedy. Kwa hiyo Watanzania nawaambia, Samia akiwa hai au ametangulia mbele za haki zake Bwana Mungu wa majeshi, tutakuja kumkumbuka kwa hili alilokusudia. Tukiwa determined kutekeleza ndoto yake ilivyo, tutamkumbuka kwa mema anayofanya. Watu wanasema anaupiga mingi, wasema anaupiga mwingi kwenye eneo la curriculum. Curriculum ndio habari ya mjini ya kila kitu duniani. Kila kitu. Ukisikia hata Mungu kuna Abrahamiki, Judaism, Agano la Kale, Agano Jipya, sijui inakuja Korani. Zote hizo ni curriculum za kimbingu. Huwezi kuwa clear kama hubadilishi mitaala. Kwa hiyo tukusudia kuanzia sisi wasimamizi tunaofanya mambo tunasema taratibu, iwe ngazi ya halmashauri, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa. Mkurugenzi wetu mkuu Dr. Aneth Anselm Komba amesimamia zoezi hili la kutengeneza mitaala hii in a very diligent way. Ni jukumu letu na imani leo tunamaliza mafunzo salama, nao wataweza kuwawezesha walimu wao vizuri, tena wa team up, walimu wawili watatu wanasema tunajengeana uwezo shule hii, wakimaliza wanaenda shule nyingine, baadaye wote tuweze kuendana pamoja na tutimize lengo la kuboresha mitaala. Lakini nawaambia wapende wasipende, watakuja kumkumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hili alilolifanya. Nikiwa curriculum specialist naelewa hayo maneno aliyotutamkia Rais Samia sio yake, aliwekewa na Mwenyezi Mungu wa majeshi. Asante sana wana Arumeru.